TV Nuru ya Uislamu.
Naam.
هل يستحضر أنه يطبق قول الله تعالى فاغسلوا وجوهكم
Sheikh anatukumbusha, anasema unapokuwa unatawadha jitahidi ukumbuke hicho kwamba Mungu alisema faghsilu wujuh, Mungu alisema osheni nyuso zenu. Kwa hiyo ukumbuke kwamba hapa natii ile amri ya Mungu, ukumbuke hicho kitu. Naam. Inda ghasli, naam, pindi unapoosha uso wako, la ndio ile amri Mungu alisema tuoshe uso, hapa niko natekeleza ile amri ya Mungu.
عند غسل وجهه
Naam.
الذي يظهر لنا أن نستحضر هذا
Naam, hilo tulifikirie sana, litatusaidia kwa sababu utakapokuwa unalitekeleza hilo, hata mwenzako akiwa anakusemesha huko unatawadha, utajua mimi niko natii amri ya nani? Ya Allah. Huyo hautamjibia kwanza. Na ndio maana huwa mashekhe wanasumbuka sana katika kuambia watu, jamani, udhu ni ibada, haijuzu mnapokuwa mnatawadha kuongea. Nadhani haya mawaidha yanatoka mara nyingi ni kwa kuwa watu wengi hawajasoma mlango wa tauhidi wakaelewa adhamatul khaliq, utukufu na ukubwa wa nani? Wa muumba Allah. Unapokuwa unajua hapa niko natekeleza amri ya Allah na Allah yuraqibuni, na Mungu ananifuatilia kwa karibu, huwezi kuongea na kiumbe ambaye ni dhaifu. Utamwambia niache kwanza nimalize kwanza nini ibada. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Naam.
ونخلص لله عز وجل
Na tuyafanye kwa ikhlas, isiyo kwa riaa, isiyo kwa kutafuta sifa, lakini tuyafanye kwa ikhlas yake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
ونقول أغسل وجهي امتثالا لأمر الله،
Tena haya unayasema sio kwa mdomo, ndani ya nafsi yako unakiri kwamba ninaosha uso wangu kwa kutii amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
أغسل يدي امتثالا لأمر الله،
Na vile vile ninaosha mikono yangu kwa kutii amri za nani? Za Allah.
أمسح رأسي امتثالا لأمر الله،
Na ninapakusa kichwa changu pia kwa kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala.
أغسل رجلي امتثالا لأمر الله.
Yote hayo ni ndani ya kifua chako. Unasema na ninaosha miguu yangu kwa kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala.
ثم يستحضر أيضا معنى آخر
Kisha ukishamaliza hayo unakokota pia na tafsiri nyingine ya pili ambayo ni muhimu sana. Ipi?
أنني أفعل هذا اتباعا لرسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله،
Kwamba ninayafanya haya na kutawaza hivi na kupakusa na kurudisha na kupakusa na kuyafikinya maji mkinywa na puani kwa kumuigia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo pia iwe kwenye maana yake. Naam.
وكأني أشاهد الرسول صلى الله عليه وسلم،
Yaani kwa lugha nyingine, unapokuwa unatawadha, unatawadha kama vile unahisi uko unamuona mtume alivyokuwa anatawadha, alafu na wewe unafuatilia bila kuleta ujuaji. Naam.
وكأني أشاهد الرسول يتوضأ على هذه الكيفية.
Naam, kama vile namuona anatawadha kama nilivyokuwa niko natawadha mimi. Naam.
حين إذا نحقق في هذا الاستحضار الإخلاص لله.
Ndugu zangu Waislamu, haya niliyasema siku ya kwanza naanza darsa hapa, nikasema kwamba shartani liqabuli ayi amalin, ili tendo lolote ambalo linaitwa ibada, kwa kusema Mungu alikubali akupe thawabu, ni mpaka liwe limebeba masharti mangapi? Mawili. Sharti ya kwanza al-ikhlas, ulitekeleze kwa ajili ya nani? Ya Allah. Aya ziko nyingi, lakini kubwa, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, hamkuamrishwa isipokuwa ni ili muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas kunako dini yake, hunafa, mjitenge mbali na shirki. Ya pili, sharti ya pili, almutabaa, ay mutabaatu rasulillah, utekeleze hiyo ibada kama alivyoitekeleza mtume wetu Muhammad. Utekeleze hiyo ibada kama alivyoifunza mtume wetu Muhammad. Utekeleze hiyo ibada kama aliyoielekeza mtume wetu Muhammad. Hizo sharti mbili zikienea, ibada inapokelewa. Na ndiyo maana utaona hata kwenye tashahud, hata kwenye adhana, hata kwenye ikama haziachani, hata kwenye nguzo za Uislamu haziachani. Ukienda kwenye nguzo za Uislamu ni tano, lakini ukizitaja utakuta idadi ni sita, ila wakachukua ya kwanza na ya pili wakaziweka pamoja. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqami salat wa itai zakat wa saumu Ramadan wa hajjul bait. Ukitaja ni sita, lakini wakachukua hii ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah wakazibebanisha iwe moja. Kwa nini? Kwa sababu hizo sharti mbili haziachani, ndio maana zikabakia ni nguzo tano. Ya kwanza na ya pili walizibebanisha.
Na ndio maana hata kwenye azana muadhini yoyote akimaliza ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, lazima itakayofuata ashhadu anna Muhammada, lazima. Na kwenye ikama ni hivyo, hawezi kusema ashhadu an la ilaha illa Allah ashindwe kusema ashhadu anna Muhammada, haiwezekani, kwa sababu ni sharti mbili ambazo haziachani. Ukafanya ibada kwa ikhlasu lillah, kwa ajili ya Mungu, lakini usifati sunna, yani ukaifanya unavyotaka wewe, la tukubali, Mungu haipokei. Na vile vile ukafanya ibada kwa kuifata sunna sahihi, lakini ukaifanya biduni ikhlas, vile vile Mungu afanye nini? Apokei. Kwa hiyo unapokuwa unatawadha pia chukua yote hayo, pawe ikhlas, kutii amri ya Mungu na kufata alivyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam.
والحقيقة أن الإنسان إذا عرف قدره وقدر حياته استطاع بمعونة الله عز وجل أن يقلب عاداته عبادات، وأن يكمل عباداته باستحضار هذه النيات.
Naam, Sheikh anasema maneno mazuri. Anasema wal hakika, uhakika na uhalisia, anna al-insana idha arafa qadrahu, mwanadamu akijitambua, na binadamu mzuri ni yule ambaye anajitambua na anatambua kadiri ya uhai wake, kwamba anatambua leo nipo, kesho sintakuwa. Leo nina afya, kesho inawezekana nikawa mgonjwa, si inawezekana hiyo? Leo nina uwezo, kesho inawezekana huyu uwezo nikawa sina. Leo nacho, kesho naweza kuwa sina nacho. Leo kuna amani na kuna usalama na kuishi na kutumikia, inawezekana kesho pakawa hakuna amani, hakuna usalama, ima kuna vita, ima kuna mafuriko. Mwanadamu ni huyo anayejua pia kadri ya uhai wake. Kwa hiyo matokeo ukilielewa hilo, istataa, utaweza kwa kuwezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utageuza yale ambayo kawaida yako ilikuwa ni ada kuwa ibada, kutokana na nini? Na nia yako. Kwa maana utaelewa hivi, na afya, acha hii afya yangu niitumie katika yale yanamridhisha nani? Allah, nilimbikize thawabu. Juu kesho unaweza kuwa mgonjwa. Hivi na uwezo, acha niwe natoa emo kidogo kidogo katika kujiwekea wakfu, kwa sababu kesho unaweza kuondoka, labda familia yangu isinifanyii sadaka. Sijui kama naeleweka eh? Kwa hiyo tunajitahidi hata yale ya kawaida, hata ukiamua kulala tu, unalala sio tu kwa kupumzisha mwili, lakini unatia nia, nalala ili nisichelewe sala ya jamaa inayokuja mbele. Huyu usingizi unakuwa ni nini? Ni ibada. Tujitahidi tujalie maisha yetu yote yaweze kuwa hivyo. Naam.
وأن يكمل عباداته باستحضار هذه النيات.
Naam, atajikuta sasa atakuwa akitekeleza na ibada zake zote kwa kutizama sana nia yake. Matokeo wayakuna haqa ka kaula Allah Taala, atajikuta yani yuko anafanya pratiki, anaweka matendo yale maneno yake Mungu alisema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa hii aya kuna watu wanaelewagwa illa liya'budun ni kusali sali tu na kufunga na hapana, hata yale maisha yako ya kila siku una uwezo wa kuyageuza kuwa nini? Ibada, kutokana na nia. Na ndiyo makusudio ya Mwenyezi Mungu kusema hivyo. Naam.
أسأل الله تعالى أن يمن علي وعليكم وعلى من سمع بهذه النية الطيبة.
Allahumma amin, Allahumma amin. Amin. Amin ya Rabbi. Sheikh anatuombea dua akisema anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuchague tuwe miongoni mwa wale yeye kwanza aliandika kitabu na sisi ambao tumemsikiliza na tunasoma kitabu hiki tuwe miongoni mwa wale katika maisha yetu ya kila siku tuyatekeleze tukiwa na nia ya kutekeleza nini? Ibada, ili tupate ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
عن أبي مسعود البدري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن المسلم إذا أنفق على أهله نفقة يحتسبها كانت له صدقة.
Radiyallahu anhu. Naam. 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 Hadithi nzuri sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal muslima, hakika muislamu yote, idha anfaqa ala ahli, atakapokuwa nyumbani ya kutoa sadaka, ya kutoa rasio, ya kutoa huduma kwake, lakini wanapotoa yahtasibuha, hatoi tu kwa kuwa ni wajibu kwake, lakini anatoa pia akiwa na matarajio ya kupata radhi za Allah. Hizi pesa anazotoa za